Naam, David Maraga ni kati ya viongozi mashuhuri katika taifa hili la Kenya. Vilevile David Maraga ni kati ya viongozi ambao wanaoheshimika katika taifa hili la Kenya, na sio kwa sababu aliweza kuwa jaji mkuu wa zamani wa taifa hili la Kenya. Hapana, sababu kuu ni kiongozi mwenye hofu kwa Mungu. Sote tunafahamu kwamba aliweza kuhudumia taifa lake katika hali iliyokuwa sahihi. Hivi sasa nchini Kenya watu wengi wameweza kuzungumza huku wakiweza kuitikia tofauti baada ya sakata la polisi la jana usiku lililotokea katika nyumba ya aliyekuwa CS Fred Matiang'i katika uongozi wa Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika boma lake katika eneo la Karen. Na bado mambo yanaendelea kuonekana kuwa mazito baada ya Mheshimiwa Ledama Olekina kutuma ujumbe kwa waliokuwa wakuu katika taifa hili la Kenya, na baadhi ya wakuu hao ni aliyekuwa jaji mkuu wa taifa hili la Kenya Mheshimiwa David Maraga, miongoni mwa wakuu wengine ambao waliweza kutumia ujumbe huo mzito na Mheshimiwa Ledama Olekina. Kupitia akaunti yake rasmi ya Twitter, Ledama Olekina ameweza kumwambia jaji mkuu wa zamani pamoja na viongozi wengine wanaotoka kutoka jamii ya Abagusii ya kwamba wanapaswa kusimama pamoja na kumlinda mtoto wao ambaye ni Fred Matiang'i kutokana na kitendo ambacho kiliweza kunuiwa kutekelezwa siku ya jana. Kulingana na seneta huyo wa kaunti ya Narok, umoja ni nguvu, na hivyo basi inafaa waweze kusimama pamoja kama jamii ya Abagusii ili waweze kufanikiwa kutetea taifa hili la Kenya, na lazima waweze kufanya hivyo ili waweze kumtetea Matiang'i bila kujali misimamo yao ya kisiasa. Je, mtizamo wako ni upi kuhusu swala hili ambalo Ledama Olekina ameweza kulizungumzia? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.